Mwaka 2002 zilikuwa zinauzwa. Ukiwa na pikipiki mwaka huo wewe umehira. Alipopewa ile pikipiki, ndugu yangu akaiuza ile pikipiki bado mpya, na hela zote akapeleka kwenye mkutano wa Moses Kulola zisapoti mkutano. Alivyotoa zile hela, alimaliza ule mkutano, hata nauli ya kurudi nyumbani ilikuwa haipo. Tulirudi nyumbani kwa mguu umbali wa kilomita 75. Ila hela ya pikipiki mpya ametoa kwenye mkutano. Unaona ulokole wakati mwingine kama utahira fulani hivi. Bwana atusaidie. Tulipofika nyumbani, kuna mshirika mwingine alikuwa amelima mpunga mwingi akaleta zaka magunia 6. Baba tunayaanika pale nyumbani. Mshirika mmoja alikuwa ni mzee wa kanisa wa baba, akapata ajali akavunja mguu. Kumpeleka hospitali matibabu, akamwambia inatakiwa milioni 4. Baba akauza yale magunia yote kumtibisha yule mshirika. Yule mshirika akapona. Alipokuja kanisani akasali Jumapili hii, akahama kanisa. Mama alimlani. Akawa anasema, Mungu nisaidie, hata kile kimguu basi kimalizike kikatike. Lakini baba yetu akamwambia mama, acha upumbavu. Yule ni mtumishi wa Mungu na mimi nipo kwa ajili ya Mungu. Nakwambia kitu kimoja, siku moja tukaishiwa chakula nyumbani. Tukakaa siku 5 hakuna chakula chochote. Baba yuko kwenye maombi, mama yuko kwenye maombi. Tukapata ufunuo. Baba akasema, leteni masahani na mabakuli na maji ya kunywa, mlete madhabahuni, Mungu atatupa chakula. Tukaleta. Nakwambia shuhuda ya kweli. Madhabahu ilikuwa kama hapa, tukapanga masahani. Tuko watoto 11 kwetu na mama na baba, jumla ngoma 13. Tukapanga masahani na bakuli, sahani na bakuli, sahani na bakuli 13. Tukachukua yale masufuria makubwa ya wali yale yanapika wali, tukayatenga katikati. Tukachukua na maji ya kunywa tukaweka hapo. Baba akasimama akasema, nakushukuru Mungu, wewe unatupa chakula leo, hatulali njaa, nataka nikuone wewe. Ndio nikajua kumbe sadaka inanena. Amemaliza kuomba tukaanza kulia, tulilia wote, maana anasema amina, tunakuta masahani anatuangalia, oya mambo. Tulilia wote hadi yeye baba. Lakini baada tu kama dakika 40, kanisa letu lilikuwa karibu na nyumbani. Tulisikia hodi nyumbani zinapigwa, hodi hodi. Baba akamwambia kaka yetu anaitwa Adrieli, kaangalie ni nani. Kaka anaenda kuchungulia, anakuta gari aina ya pickup imepaki nje. Akamwambia baba, ni wageni, ni gari, nenda kaone. Sasa baba akatoka. Alivyotoka pale akamwita mama, mama, mama mchungaji, njoo, njoo. Na sisi sasa tunajua mpaka baba anaita mama, najua sio bure, na sisi machawa ni kwenda. Tunafika pale, ni mama mmoja ametoka Mwanza na mume wake na binti yake. Akamwambia baba kwamba tulikuwa kwenye maombi EAGT Bugando, Bwana ametuambia kuna mtumishi wake Katekela Kigoma, tumpelekee chakula. Kwa hiyo tumesafiri tangu jana, tunamshukuru Mungu tumefika. Alishusha Yale wanaita mabeseni yale matatu. Kucheki la kwanza limejaa unga, la pili mchele, la tatu samaki pamoja na nyama, na mafuta lita 10 iko hapo. Akamwambia mama mchungaji kapike. Akachukua hela shilingi 700,000, akamwambia baba, kesho kanunue chakula. Hiyo siku tulishaiandika familia ya Katekela, tunaiita jibu letu. Bwana asifiwe sana. Siku nyingine tukawa kwenye maombi, nyumbani hakuna chakula kabisa, ila baba amepata hela, amelipia ada mwanafunzi mmoja. Tulipoingia kwenye maombi chakula hakuna, yani tulikuwa maskini wa roho na mwili. Tukiwa kwenye maombi, mtoto mmoja hata sio wa kwetu, wa jirani tu alijoin kwenye maombi, akanena kwa lugha, akanena kwa lugha, akamwambia baba, asema Bwana, andika namba hii ya simu muipigie, itawapa hela. Na mimi nilikuwa kimbelembele. Nikachukua simu haraka sana. Akataja namba. Mimi kipimo changu cha unabii ilikuwa ni kitu hiki: kama ni Mungu namba zitaenea na nikizipigia zitapatikana. Kama sio Mungu namba hazitatosha na nikipigia itakuwa imepotewa, imekosea. Nikaandika, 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 nikapiga. Nilivyopiga wote wakasema, he, ongea mwenyewe. Nikamwambia baba, ongea wewe. Akasema, ongea mwenyewe. Nikasema ngoja, mwenye kulifaini ndo mwenye kuligeti. Ngoja nijitoe kafara hapa. Bwana akapokea mwanaume kutoka Mbeya Mbarali. Alipopokea tu sasa ikabidi nitengeneze sauti kama la baba. Alo. Bwana asifiwe. Ninaitwa Mchungaji Katekela kutoka Kigoma. Tuna siku nyingi hatupati chakula na tuko kwenye maombi hapa. Bwana ametupa hii namba yako ya simu, ametuambia wewe una chakula chetu. Yaani sio kwamba utani, mimi mwenyewe niliongea. Nikawa watu wote hadi baba anatetemeka anasema ngoja tuoge matusi hapa. Wakati tunasubiri kwamba tutatukanwa, yule baba akaanza kulia. Akasema neno moja, Mungu, nimeamini upo. Akasema mchungaji, nilikuwa Sudani, mimi ni mwanajeshi. Kambi yetu imelipuka moto, askari 40 wamekufa, tumepona wawili tu. Nimerudi Tanzania, nina sadaka hapa. Nilikuwa namuuliza Mungu nimpe nani? Kweli huyu ni Mungu, acha nikutumie. Kutuma milioni 3. Ile namba mpaka leo na mimi ninayo. Yule baba amestaafu jeshini, sasa hivi ni mchungaji wa EAGT pale Mbarali, Mbeya. Nilisave, imeandikwa jibu letu. Iko humu mpaka leo tunawasiliana naye yule mzee. Namuheshimu kama baba, maana alitutoa kwenye jaribu la njaa. Bwana asifiwe sana. Lakini baadaye Mungu akanena na baba kwamba nitazidisha wema wangu kwa kadri ulivyonipenda na baraka zako utaziona kwa wanao. Tukafikiri kwamba, yani mimi ndio maana hivi maneno watu wananena kwa lugha, le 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 le, wanangu wanangu, sikilizeni, msiwe mnadharau. Kuna mengine Mungu ananena na sifa ya Roho, ana lugha yake inayofafanua mambo yajayo.
Baba akaandika ile neno, mimi ikaja ndani kama lilivyo, nikasema baraka za baba ziko kwa watoto wake. Nataka nikuhakikishie, baba amekufa, anaacha nimenunua gari na amepanda gari yangu. Wakati ilikuwa ni ndoto, mpaka leo hii nikiendaga nyumbani na gari, majirani wanasimama nje, wanasema hiyo gari mpya imeingia kwa mchungaji ni ya nani? Ni mtoto wake Katekela. Wakati ilikuwa ni historia, watu wanasema mtakufa mmepauka hadi meno. Lakini baba akipata hela, sadaka. Matokeo yake, na mimi nimekuwa mchungaji kama baba. Kasolo tu uaskofu ndo siutaki. Na kaka yangu alikuwaga hajulikani, amefichwa na shetani. Sasa hivi amefungua kanisa la TAG pale Kahama, ni mchungaji. Na dada zangu wote Mungu amewabariki ndoa, wapo vizuri na watoto wao na waume zao Dar es Salaam hapa. Na tayari ule umasikini umefutika kabisa. Tumemaliza kujenga nyumba ya mama yetu pale Kigoma. Hivi tunafikiria Bwana akitubariki zaidi tumnunulie na yeye kagari azeheke vizuri. Lakini hizi baraka Mungu anatubariki, na bado jana nimepokea unabii kwa mtumishi mmoja na mwaga mchele sasa, kwamba Bwana anaenda sasa kufungua koki. Lakini naamini baraka nitakazozipokea sio za kwangu, ni ile investment baba aliyoiwekeza kwa Mungu. Kwa hiyo na mimi saizi nimeanza kuwekeza mara mbili kuliko baba, ili hata nikilala mwanangu Emmanuel akafurahi. Kwa kuwa nimeona Mungu alichokifanya, na mimi nafanya kwa ushahidi na uhakika. Na acha nikwambie na wewe, hebu ukisikia habari ya kumtolea Mungu, hebu toa. Toa, usiogope. Mungu hatakusahau. Najua ni kweli hauna, na Mungu anajua hauna, lakini kile kile kidogo ulicho nacho kinafaa sana kwa ajili ya kazi ya Mungu, na kinafungua malango yako ya baraka.